Watu wangeenda kwa hiyo mkutano, watu wamecho. Wewe unasema maendeleo, maendeleo gani kwa Nyanza yenye unasema William Samoei ameleta?
Na suhame.
Maendeleo amepeleka.
Pesa 2,000.
Maendeleo wewe unaongea, wewe hata ushe yeye wewe umesoma, wewe unajifanya ni mwalimu, hujaandikwa, bado yeye ni PTA.
Mwache aongee hapo, anapigia Omosh. Omosh kiko bwana oling. Maendeleo.
Wewe bado ni PTA.
Mnyamaze wewe, mnyamaze kijana.
Enda ukapige
Bana, enda kwa mada, enda kwa mada.
Usiongee. Hiyo ni maendeleo 2,000.
Mimi nataka niwaambie for free. Wajaluo walikuwa wameenda pale, walikuwa wameenda kuchukua pesa. Na Wajaluo, mimi nataka niwaambie, William Samoei Ruto akikuja huko awapatie pesa, chukueni pesa muende nazo mnunue chakula. Kwa sababu hiyo pesa William Samoei anagawa, hiyo ni pesa yetu. Nako lazima agawe. Mimi nataka niwaambie, sisi tuwezi kubali William Samoei Ruto atunyanyaze tena tukuje tuimbe jina yake hapa. Hiyo tuwezi kubali. William, mimi nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, nyinyi mnasema tu watu Mount Kenya ati wasipokuwa kwa debe hakuna mwenye atachukua kiti ya president.
Hapo ndio unaongea sasa.
Nawaambia for free. Ukiangalia ma president wote lazima Okuyu akuwe ndani. Kama si hivyo sijai kila lazima Okuyu akuwe ndani. Hata hii William Samoei angeweka Okuyu, William Samoei angeingia. Kwa sababu angeweka hata Mluya akuwe vice president wake. William Samoei Ruto angekuwa, kwa sababu Waluya hawako kitu moja. Wajaluo sisi tuko kitu moja, lakini kitu tuko nayo na shida ni kitu moja. Viongozi wenye tunachagua hakuna kitu wanatusaidia nayo. Wanaendanga huko na tumbo zao.
Hiyo ndio siasa tunapinga.
Alafu sisi tukiongea mtatuambia nini?
Hiyo ndio siasa, hata kama hiyo ndio politics.
Mimi nataka niambie Wajaluo na Waluya. Waluya nyinyi mko na watu, mko na votes. Kitu mko nayo mwekangi kwa kikapu moja. Unapata Mudavadi anasema hii, Atwoli anasema hii, ule mwingine mwenye anapigwanga na bibi anasema hii. Mimi nataka niwaambie hivi, Waluya nyinyi wajomba wangu, mkuwe kitu moja. Hata saa hii nasikia mnaiba anatembea. Hata anatembea asipoweka Waluya pamoja, hakuna pale anatembea anaenda. Kitu anatembea atafanya, achukue Waluya wote aweke pamoja. Asipoweka pamoja, hakuna pale anatembea anaenda, ataanguka saa 12. Mimi nataka niambie Wajaluo, Wajaluo Raila ametusaidia ndio tujakataa ameleta demokrasi. Lakini demokrasi iwekwe kwa meza, demokrasi huwezi lipa nayo nyumba. Je, leo Raila ameenda nini? Homa Bay. Raila hakuna mwenye amekuja kuchukua hapa bunge la wananchi. Ameenda kutembea na watu wenye hata wajulikani. Kasamuel nani anajua Kasamuel Kenya hii? Kasamuel anajulikana kwa kukimbia kama vieta. Hiyo ndio kinafanya Kasamuel anajulikana nayo. Venye alikimbizwa kaenda kama vieta, hiyo ndio inafanya Kasamuel anajulikana. Hata mimi najulikana kushinda Kasamuel. Mimi kwa kitu inafanya siwezi chukuliwa kwa sababu naongea ukweli. Mtu kama Gaucho, Gaucho ameanguka mara 100 na hii tena bado ataanguka.
Hiyo ni siasa kujenga Gaucho.
Mimi nataka niwaambie kitu moja. Raila Amolo Odinga tumekufaidia kutosha. Hata we kuja hapa bunge la wananchi tupate mtu mmoja mwenye amepanda nawe ndege. Si ati wewe unataka tukudefend, ikifika saa ya kutupa mawe unatutaka na saa ya kukula sisi unatuacha hapa. Hii tutakubali. Mimi nataka niwaambie for free.
Iko sawa, hiyo ni point taken.
Raila Amolo Odinga, mimi nataka niseme kwa ukweli, kuna mandugu zetu hapa kwa hii kiwanja wameteswa kwa sababu yako, lakini hakuna siku ushakuja kashika wa mandugu zetu wawili. Wa mandugu zetu wamefanya ndio wakafanya Jacaranda ikajulikana.
Point taken.
Ingekuwa wa jamaa hii bunge ingekuwa. Mimi nataka nikuambie Raila for free. Kuja hapa Jacaranda uchukue kijana wawili ama mmoja ndo tujue kumbe Raila wewe unapenda bunge la wananchi, kwa sababu hizi vitu zenye tunaongea hapa unajua, lakini una assume, which means au tujali, unajali wakati tunaenda maandamano na wakati tunashikwa, hiyo ndio unapenda, ama kama tumekufa utununulie sanduku, hiyo ndio unapenda. Sisi tunataka vijana wa bunge la wananchi pia watambulike kwa Raila Amolo Odinga. Nikimalizia, nataka niambie Wakenya 2027 tusiangalie Mkikuyu, tusiangalie Mluya. Wao mikora tupelekeni nyumbani. Wao watu wamekaa 20 years kwa uongozi. Hao ndio watu wameleta, tuko na shida mingi kwa hii Kenya. Na hao ndio wanabeba pesa yetu wakienda nayo. Mimi nataka niwaambie Wakenya, tushikane mikono, hawa watu tupeleke nyumbani. Asanteni.
Thank you, thank you.
Voter cast, the voters that cast, people that cast the vote. Mr. Speaker, the unfortunate thing that the member is making noise now and I'm talking.
So in future, he will make the same mistake. So he should be told that voters turn out, don't make noise, because I'm assisting people like you.
Bana unapiga tumekubali, nyinyi ndio kusema.
Yeah.
You just listen, because I'm using a lot of energy to assist for free.
Kenya ni yenyu, pole, tumekuja Kenya yenyu.
Hiyo huyo uelewi nini tunaongea sana nani Omosh.
Mr. Speaker, voters turnout and voters cast, those are synonyms. There's no difference. Turnout means mtu alitoka akaenda kupiga kura. So huyo mtu kutoka alifanya kitu inaitwa cast. So there's no difference. So if you say you are telling me that the voters cast in Mount Kenya and turnout was low and cast was high, then there is a problem either with you or someone who is behind you. So, Mr. Speaker, it should be noted that a lie that has been propagated in this environment and in Kenya, that Mount Kenya are the people who decide who to become president, is a total lie that should be disseminated by serious people like us.
Yeah, total lie. Condemned.
Now, Mr. Speaker, these people don't even go to vote.
They don't.
These Mount Kenya people, they don't. And we have found an evidence in 2022 general election. They don't vote these people.
These people don't vote.
It is always a lie that is only based outside data. And when we pick data and confirm who vote higher than the other, we get that Nyanza vote higher than the so-called Mount Kenya. And this is a data from the IEBC that announced the result. So, Mr. Speaker, coming to 2027, Mount Kenya should not threaten anyone. They must not threaten anyone that they not vote for. Because in the first place, they don't go out and vote. They don't come out and vote. In fact, it is very ironical that Mount Kenya, the Kikuyu people, voted 1.3 for William Ruto. The total vote, if you add, and we can add it if we get time. If you pick, we can replace it with Siaya, Kisumu, and Migori alone before even adding Homa Bay. That is total Kikuyu vis-a-vis Siaya, Kisumu, and then we get that we cancel E na E. Then it remains Homa Bay. And Homa Bay inafanya Ruto anapita. And it also must be noted that Mount Kenya is overrating themselves. They are claiming that in this Kenya wako na kura sijui Mombasa, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. The only place they depend on is around the mountain. They are also telling us that at Nairobi is the extension of Mount Kenya. We can even count their votes here.
Let us count, Mr.
And it's always being hyped.
Speaker. Ataongea
It's always being hyped so that to bring an imagination that these people are many. Mr. Speaker, 207, 2027, 207, 2027, where utaongea leo?
We, time, time.
207, 2027.
Kwani hii bunge ni nyumba yako? Time, time. Mr. Speaker, sir. Time.
207, 207, come, we are coming to 2027. 2027 will be a repeat of 207, and we are telling you, you will not even come out to vote the way you are claiming. So thank you very much, Mr. Speaker. We know the time is up. We want to go home. So motion.
You go home. We are here until midnight.
Unataka kuongea nini?
Mr. Speaker, asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala.